Sawa nafsi zenu, antadau rasulallahi fi turabi, kwenda kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye mchanga chini, kamfukia nyie. Kafadhaika maskini. Na si peke yake, kuna kina Saidina Umar walifadhaika vile vile, wanasema hadharani kwenye membare, nitakayemsikia anasema Muhammad kafa namkata kichwa. Wamefadhaika watu mpaka Qur'an wameisahau watu. Fayaqulu laha Bilalun, Saidina Bilal anamtuliza Bi Fatma, anamwambia ya raihanata rasulillah, ewe manukato mema ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'atha abaki bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kampeleka baba yako kwa jambo la haki. Lau istata'na, tungekuwa tunaweza sisi masahaba tunavyompenda yule mtume wetu, kama tuna uwezo an narfa'ahu, tumnyanyue ila samaa, tumtunduke mbinguni ili tumuone tu maisha, la fa'alna, wallahi tungefanya hivyo sisi. Walakin kaifa, lakini kwa nini tufanye hivyo? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na ameteremsha Mwenyezi Mungu juu ya baba yako Qur'ani. Qur'ani hiyo yutla ila yaumil qiyama, inasoma mpaka siku ya Kiyama. Fayaqulu fihi, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani hiyo, minha khalaqnakum, katika ardhi hiyo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni mkifa, wa minha, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndipo pahala ambapo nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni tena kwa mara nyingine vile vile. Fatma anasemaje? Akamwambia basi sina maneno, imenipitia ile aya, nimeshaisahau mie, ni fadhaa kubwa hii, basi sina maneno bwana. Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu watukufu, hii ndiyo hali yetu binadamu tulionayo, safari yetu tuko namna kama hiyo, na huenda ikawa yametupitia upande mambo haya, ikawa hatuyataji hatuyakumbuki, kila mmoja kashughulika na mambo ya kidunia. Kwa hakika turejee sasa, Mtume katutaka akthiru, fanyeni.